Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuanze kuangazia faida na matumizi ya mti wa mkundekunde kwa afya ya uzazi. Naam, faida na matumizi ya mti wa mkundekunde kwa afya ya uzazi. Huu unaitwa mkundekunde au mkunde pori, wengine wakiita mnuka uvundo, wengine wakiita muingajini na majina mengine mengi tu, lakini wengi tumezoea kuita mkundekunde ama mkunde pori. Mti huu ni dawa nzuri mno kwa wale ambao wanaamini tiba za mitishamba, hasa kwa wanawake na watoto. Mkunde pori ni dawa nzuri mno. Mizizi ya mkunde pori iko na faida kemkem. Mizizi ya mkunde pori inasafisha kizazi, inazibua mirija iliyoziba, inaondoa sumu kwa wale waliotumia sindano za uzazi, vidonge vya uzazi. Lakini pia mizizi ya mkunde pori inakomaza mayai kwa wale wenye tatizo la mayai kutokomaa na kusababisha mayai kutopevuka. Lakini pia mizizi ya mkunde pori inasogeza kizazi karibu kwa wale ambao vizazi vyao vipo mbali. Majani ya mkunde pori pia ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Pia mti wa mkunde pori ama mkundekunde hutumika kurekebisha hedhi, hutibu matatizo ya uzazi, lakini pia humaliza maumivu ya tumbo, maumivu ya chango la uzazi, lakini pia hutibu ngiri kwa watoto wa kiume na hata pia hutibu ngiri kwa wakubwa. Ukitumia mkunde pori, mkundekunde, mojawapo ya dalili ambayo itakufanya ujue kwamba dawa hii ya mkunde pori inafanya kazi ni kwenda haja ndogo mara nyingi kuliko kawaida. Naam, ukitumia mkunde pori kama dawa ya kujitibu magonjwa kadha wa kadha, dawa hii utakwenda haja ndogo mara kwa mara, mara nyingi mno. Ukiona hivyo, jua kwamba naam, dawa inafanya kazi. Lakini wakati mwingine pia tumbo huvuta. Tumbo huvuta chini ya kitovu, jua kwamba dawa inafanya kazi yake. Sasa kwa maumivu ya chango kwa wanawake na ngiri kwa wanaume, chukua mizizi ya mti huu na mizizi ya ndulele, na hapa mizizi ya mkundekunde iwe mizizi minne na mizizi ya ndulele ndulandula iwe mizizi mitatu, jumla inakuwa ni mizizi saba. Kwa hiyo utachukua mizizi ya ndulele, mizizi itakuwa ni mitatu, na mizizi ya mkunde pori ama mkundekunde mizizi minne, jumla saba. Utaifunga na uzi wa mgomba, mgomba uliokauka utafunga hiyo mizizi, alafu utachemsha. Utatumia kwa kunywa mara mbili kwa siku. Ndani ya siku 3 maumivu yatakoma kabisa. Hii ni kwa wale wenye maumivu ya chango ama maumivu ya ngiri, chango kwa wanawake au maumivu ya ngiri kwa wanaume. Chukua mizizi ya ndulele, hapa nazungumzia mizizi mitatu ya ndulele na mizizi ya mkundekunde minne, jumla saba. Ifunge kwa pamoja, ifunge kwa kutumia kamba ya mgomba, mgomba ambao umekauka, kamba yake ile. Funga, chemsha, alafu tumia kwa kunywa kwa muda wa siku 3, na tumia kunywa mara mbili kwa siku, asubuhi mara moja na usiku pia mara moja. Kipimo ni kikombe cha kahawa. Naam, tumia kipimo kikombe cha kahawa. Kwa maumivu tu ya hedhi, yani maumivu ya hedhi tu kawaida, tumia majani yake. Chukua mkundekunde majani yake, chemsha, alafu kunywa, utapona kabisa. Upo kwenye hedhi alafu unapata maumivu makali mno, tafuta mkundekunde, mkunde pori, chuma majani yake, chemsha, alafu kunywa, utajisikia poa tu. Lakini kwa wasafiri wanaotoka eneo moja kwenda eneo lingine, aidha kikazi au matembezi, unaweza kuutumia mkunde pori kutoa upepo mbaya, kuondoa fungifungi. Cha kufanya, ng'oa miti ifuatayo: mizizi ya mkundekunde, mizizi ya mvumbasi ama kivumbasi na mizizi ya ndulele. Weka katika sufuria, utachemsha, alafu tumia kwa kuoga. Kama unaenda mahali ugenini ama safari yako ya mbali, wataka uondoe nuksi, utoe upepo mbaya, tumia hiyo.
Tafuta mizizi ya mkundekunde, mizizi ya kivumbasi na mizizi ya ndulandula, changanya pamoja, chemsha maji yake, kaogee huku kinuia safi, alafu nenda safari yako, mambo yatakuwa sawa bini sawia. Kwa watoto wadogo wenye maradhi yale ya kitoto, yaani watoto wadogo wana maradhi yale ya kitoto, tumbo kutoka povu mdomoni, mwili kulegea. Kama una mtoto mdogo na hizo changamoto, ana maradhi ya tumbo, toka povu mdomoni, analegea legea hovyo, mchemshie majani ya mti wa mvumbasi ama kivumbasi, alafu umuogeshee. Kama ni mdogo sana ama ni mchanga, chemsha, alafu tumia maji yayo ya vuguvugu kwa mbali sana kumfutia futia huyo mtoto, itakuwa safi sana. Lakini kwa wenye matatizo ya uzazi, haushiki ujauzito, haushiki mimba, chemsha mti wote, yaani mti na majani yake. Chukua majani, mizizi na maua yake, yaani zile mbegu mbegu kunde kunde zile, vyote kwa pamoja. Chimba mizizi ya mkunde kunde, chukua majani yake pia huo mkunde kunde, maua yake, mbegu mbegu zile, vyote vichemshe kwa pamoja. Alafu uwe unakunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni. Hii itakusaidia kuweka sawa hedhi na kurekebisha mfumo wa uzazi. Kama huko na itirafu, utakwenda kukaa sawa na utakwenda kupata ujauzito kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa ujumla, mkunde pori ni mti ambao umekuwa ukisaidia watu wengi mno wenye matatizo ya uzazi. Kama nilivyokujuza, majani na mizizi ya mkunde pori vimekuwa suluhisho kubwa kwenye uzazi na kusaidia watu wengi wenye matatizo ya uzazi kupona moja kwa moja. Lakini angalizo tu, angalizo kwa wanawake watakaotumia kwa ajili ya uzazi. Naam, kwa wanawake watakaotumia kwa ajili ya uzazi. Ukinywa dawa hii, hakikisha siku za hatari unakutana na mwenzi wako, mchumba wako, mmeo, hakikisha kwamba mnakutana. Na baada ya hapo usitumie dawa mpaka upime ujauzito kwanza, maana mimba zingine dalili zake huchelewa kuonekana, hivyo unaweza ukanywa tena mimba ikawa imeharibika ama ikatoka. Na nikwambie, dawa hii ya mkunde pori wajawazito hawaruhusiwi kutumia. Kama ni mjamzito usitumie. Hii ni kwa wale ambao wako na changamoto ya uzazi. Kama utazingatia vile ambavyo nimekuelekeza ukatumia vizuri, changamoto yako ya uzazi itakwenda kuondoka. Mkunde pori wametumia watu wengi na ama kwa hakika wameleta mrejesho, wameweza kupona na kusaidika mno.